Ni mwaka mmoja tangu ajali ya ndege kwenye mbuga ya taifa ya Ziwa Nakuru ambapo watu watano walifariki. Watano hao wakiwa rubani Apollo Malowa, Sam Gitau, John Mapozi, Anthony Kipyegon na Veronica Muthoni. Wote walikuwa vijana ambao familia zao zilikuwa na matumaini na malengo makuu juu ya azma yao ya maisha. NTV ilizungumza na familia mbili kati ya tano za waliopoteza wapendwa wao, na hii hapa kumbukumbu yao kuhusu wapendwa wao.
Tarehe 21 mwaka wa 2017. Shughuli ya uopoaji iliendelezwa baada ya helikopta kuanguka katika ziwa hili. Ajali hii ikiunganisha familia tano kwa maombolezi ya watu watano. Apollo Malowa, rubani wa ndege hiyo, aliangamia pamoja na Sam Gitau, John Mapozi, Anthony Kipyegon na Veronica Muthoni. Na kwa kipindi cha mwezi mmoja, familia zao zilifika hapa kila siku kufuatilia juhudi za uopoaji. Miili ya Malowa, Kipyegon na Veronica ilipatikana, lakini ya Sam na Mapozi haijapatikana mpaka leo. Rahab Nyawera alikuwa mchumbake Sam Gitau na ajali ilipotokea alikuwa na ujauzito. Sasa mwanawe wa kike anakaribia umri wa mwaka mmoja. Rahab anatueleza jinsi yeye na mwenda zake Sam Gitau walikuwa na matumaini mengi juu ya maisha yao ya ndoa.
In fact, I used to call him Baba Yetu. So, one, I could not believe what I had. Seeing on TV breaking news that there's a plane that crashed at Lake Nakuru. Later getting a call from a cousin and telling me, sis, baba mtoto wako alikuwa kwa hiyo ndege imeanguka kwa lake. So that was the sentence. I got confused and it has not been easy.
Rahab anakiri kuwa maisha yalibadilika baada ya kifo cha mchumba wake na amesalia na upweke.
We had plans of raising our baby together, starting up a family, and doing great, great things together. Basically, I never dreamt that I'm going to raise my baby alone. I never imagined.
Hali si tofauti hapa katika boma hili eneo la Kabatini. Hapa ni nyumbani kwao Veronica Muthoni. Mwezi huu wa Oktoba utakuwa mwezi wa furaha na uchungu kwa wazazi wake, kwani ni mwezi huu aliozaliwa na kifo chake pia kimetokea ndani ya mwezi huu. Veronica alikuwa ni kifungua mimba wa familia hii ya wana watatu.
Hii si kitu ilifanyika hapa nyumbani. Ati saa venye mtoto unaweza kuwa na mtoto amekuwa mgonjwa ama amepata accident tukaitwa na hapo kama ni kitu ilikuwa worldwide. Unaona? Na venye ilikuwa, kusema ukweli, Mungu tu ndiye anajua.
Akituelekeza kaburini, babake Veronica anatueleza kuwa mwanawe alikuwa mkakamavu na alipenda kuwasaidia wadogo zake.
Alikuwa mtu wa bidii. Hata hapa nilikuwa nimewapea kila, niko na wasichana watatu. Nilikuwa nimewapea kila mtu ploti, akasema mi kwanza sitajenga, nitajengea nyinyi. Mama, kwanza nitajengea mama.
Tangu ajali hiyo kufanyika na mabaki ya ndege kuopolewa, mamlaka ya usafiri wa ndege nchini ilianza uchunguzi juu ya chanzo cha ajali hiyo. Na kwa familia zilizokosa kuwapata wapendwa wao, wangali wana matumaini kuwa siku moja wataipata mabaki ya miili yao.
Most of the time, I really want to believe that he's still alive and he's going to come back someday. So I've never come to terms with that. And even now, I just don't want to believe that he's dead. No, he's not. He's not.
Wakati kama huu mwaka jana, biwi la simanzi liligubika kaunti hii ya Nakuru pale watu watano walifariki katika ajali ya ndege kwenye maji haya ya ziwa Nakuru. Mwaka mmoja baadaye, ripoti ya kubaini chanzo cha ajali hiyo bado haijatolewa. Bridget Ngana, NTV, kaunti ya Nakuru.